Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na mapema kabisa leo Yanga Afrika wamesafiri na kuwasili salama wasalmini na wakionekana wako tayari kwa mpambano huo. Lakini vipi swala la maandalizi lilivyo? Tumezungumza na Clifford Mario Ndimbo ambaye yeye ni afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, akitueleza maandalizi yalivyo kuhusiana pia na swala zima la tiketi za mpambano huo. Ndimbo.
Maandalizi yako vizuri kuelekea katika michezo hiyo ya nusu fainali, na kama ambavyo nafahamu kwamba katika msimu huu wa kombe la shirikisho la Azam ni kwamba nusu fainali zote zitatumia viwanja ambavyo havina mwenyewe kwa maana ya neutral grounds, na nusu fainali ya kwanza ni Ali Hassan Mwinyi pale Tabora ambao utachezwa Ijumaa, na nusu fainali ya pili itakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo itachezwa uwanja wa Majimaji pale Songea. Na maandalizi yote tayari, kuna maafisa wa TFF ambao tayari wamekwisha tangulia kwenye vituo hivyo vyote viwili, na maandalizi mengine yote yanaendelea. Na kwa upande wa tiketi sehemu zote mbili tayari masuala yote ya mauzo yanaendelea.
Naam.
Na utaona kwamba nusu fainali ya kwanza kiingilio ni kwa mchezo wa Biashara dhidi ya Young Africans, kiingilio ni shilingi 10,000 kwa 5,000, kwa maana ya VIP shilingi 10,000 na mzunguko shilingi 5,000. Na mchezo wa nusu fainali ya pili ya timu ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, viingilio vyake ni shilingi 10,000 kwa shilingi 7,000, kwa maana shilingi 10,000 ni VIP A na shilingi 7,000, shilingi 10,000 ni VIP na shilingi 7,000 ni upande wa mzunguko. Na tiketi zote zinauzwa kwa njia ya Ncard, na tayari somo pia linaendelea kama ambavyo nafahamu kwamba ni njia mpya ya mauzo. Kwa hiyo masuala yote ya namna ambavyo tiketi zinanunuliwa, zinapatikana wapi, hivyo vitu vyote tayari vinaendelea.
Clifford Mario Ndimbo huyo, afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, akitueleza hali halisi ilivyo juu ya maandalizi. Hatimaye ni wazi kinachosubiriwa ni siku tu kufika, na ukiangalia kila timu ni kama vile ina morali ya aina yake, ukianzia na kule Ruvuma.
Ya, ni kweli Yusuf, kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo timu zote nne, amini tatu hadi sasa, kwa maana ya Simba, Azam, Yanga, namna ambavyo wamepokelewa katika mikoa ambayo wamekwenda kucheza Ruvuma na kule Tabora.
Naam.
Unaona kabisa wananchi wa mikoa husika wapo tayari kuzipokea timu hizi katika, kwa maana ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo watakwenda kuziunga mkono viwanjani.
Ana kitu cha kujifunza.
Okay, well, labda lakini so far nadhani siku zinahesabika za nusu fainali ya FA, na leo ni kama vile ndo imeashiria kwamba
Au unasemaje?
Yeah.
sasa nusu fainali zinaanza.
Naanza.
Ukiangalia mapokezi ya timu tatu, nikimaanisha Yanga, Tabora, Simba, Songea pamoja na Azam Songea, ni nadhani ni maandalizi ya mapokezi ya Biashara tu ndo hatujaona.
Yep. Hatujaona, naam.
Yes, na sijui kama Biashara wamefika Tabora ama hawajafika. Lakini kana kwamba haitoshi, inakuonyesha ukubwa wa zile timu tatu ambazo tunazizungumzia, Simba, Yanga na Azam. Most probably sitegemei kama Azam atakuwa na umati ule wa mashabiki, labda inawezekana mashabiki wa Yanga upande wa Songea wameamua kuipokea Azam kwa namna hiyo, lakini kile kitendo cha ya hilo linawezekana, lakini kile kitendo cha kuwa na sare za Azam na nini na kila kitu, who knows, inawezekana pia ikawa Azam imefikia katika level hiyo kwa sasa hivi.
Linawezekana pia hilo, eh?
Kwa hiyo ni jambo zuri, na hii inaashiria kwamba nusu fainali zitakuwa zimejaa watu. Songea, Tabora wanaonyesha namna gani waliumisi mpira. Songea baada ya Majimaji kushuka, sidhani kama wana timu nyingine. Wana msimu sasa hivi hawana ligi kuu, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Hawana mchezo wote wa level hiyo. Kwa hiyo kwao ni bonus. Ila Mechi nadhani zitakuwa ni ngumu. Huenda tunaweza tukapata mechi moja ambayo inaweza kaenda extra time. Kwa mimi mtazamo wangu, yes, katika hizo mechi mbili.
Katika mechi hizo mbili, mechi ipi unadhani inaweza ikaenda katika muda wa ziada? Ruvuma
No, labda inawezekana kama Yanga na Biashara.
inaweza ikaenda muda wa nyongeza.
Probably, yeah, probably.
Kwa nini?
Natazamia hivyo kwa 40%. Natazamia labda inaweza ikaenda muda wa nyongeza. Unajua advantage ya hivi viwanja ambako mechi zimepelekwa ndo changamoto ilipo, na inatoa advantage pia kwa klabu, kwa timu kama Biashara United kwa aina ya mchezo wao wanaocheza na kiwanja ambacho wamepelekwa inakuwa ni sufficient kwao. Kwa hiyo kwa Yanga kuweza kuwafungua wale kutahitaji umakini wa hali ya juu kwanza. Lakini licha ya umakini wa hali ya juu, mahesabu makali mno kucheza kwenye viwanja kama vile yatakuwa yanahitajika. Kwa wakati unafikiria vitu vyote viwili, ina slow pace yako ya namna ya kushambulia na namna ya kucheza. Pace yako lazima islow. Kwa Biashara United kwake sidhani kama ana kitu cha kupoteza. Anaweza akawa anataka kwenda akifungwa hata kama ni penalty, kama ni extra time, popote pale kwake it's a bonus, lakini najua kama naye atakuwa anahitaji ushindi. Hicho ni kitu kingine ambacho kitakuwa kina motivate, kina motivate zaidi. Kwa hiyo watakuwa na hizo advantages ndogo ndogo. Tunasema ndogo ni minor, sio major. Kwa hiyo zinaweza zisiplay part vile vile. Naposema advantage ndogo ndogo mtu aelewe. Sisemei kwamba ni lazima itakuwa hivyo. Kwa hiyo ni small advantages ambazo zinaweza zitake part vile vile.
Kwa mtazamo wako.
Yeah.
Na.